Mada ya mwezi huu ni baraka ya kutoa, na hiyo tulitoa katika kitabu cha Malaki 3, unaweza anzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 12, lakini kutoka kwa mwito wa kuabudu tulitoa katika Malaki 3:7 mpaka 12. Mada ya mwezi huu, baraka ya kutoa. Kuna baraka katika kutoa. Watu wengine tumejaribu, na hata Biblia ilituambia katika Malaki 3:10 ilisema, nijaribuni mimi katika kutoa uone kuwa sitakubariki. Watu wengine kupitia kutoa, saa zingine kuna mtu ako kwa shida na anakuomba nisaidie hiki kitu, na wewe unaona yenye uko nayo ni ya mwisho, hauna kitu kingine, lakini ukimpea hivi utaona baada ya muda kidogo utapokea simu ambayo utapokea maradufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna baraka kwa kutoa. Ukitoa na utoe kwa roho safi, kwa roho mkunjufu. Usitoe sababu unataka kuonekana, na usitoe sababu unaona kuwa wewe ndio unasaidia. Utoe sababu unataka kupokea baraka zako. Mtu atufungulie katika kitabu cha Malaki 6:38 tuelewe ni kwa nini tunatoa. Sababu kutoa, hautoi sababu unatolea kanisa, hautoi sababu wewe umekuwa sponsor wa kanisa ama wewe umekuwa sponsor wa Mungu. Wewe ni mdogo sana kusponsor Mungu. Wewe unatoa ndio ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unatoa ndio ubarikiwe. Nani amefika hapo? Tafadhali mtafutie microphone, muweke battery kidogo. Tunataka kusikia kutoka kwa watu. Unatoa ndio wewe ubarikiwe. Luka Mtakatifu mlango wa 6 na aya yake ndogo ya 38. Mtu mwenye amefika hapa anaweza kusomea haraka haraka. Kama mjafika naweza wasomea. Nani amefika?
Maandiko yanasema, wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa.
Kipimo kile wewe unatoa, na unatoa kwa hiari, unatoa kwa upendo, unatoa kwa kupenda, kwa moyo mzuri, moyo ambayo inataka kutoa. Hayo ndiyo itafanya wewe ubarikiwe. Na tena Biblia inasema nini? Wewe utabarikiwa na utabarikiwa zaidi. Utabarikiwa mara dufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe utabarikiwa mara dufu. Mtu yoyote ambaye anatoa, nalitoa mfano nikisema kuwa kuna watu wanakuja nchi hii ambao hata si wa Kenya, hata wajui Kiswahili, hata wajui Kiingereza, lakini wanabarikiwa kuliko wewe ambaye umekaa kwa nchi, unajua lugha yote ya hii nchi, umesomea hapa, kila kitu unajua, lakini wale watu wanakuja wanakuandika wewe. Angalia siri, hata wengine si Wakristo. Angalia siri yao ni nini? Siri yao ni kutoa. Hakuna njia ingine ya wewe kubarikiwa. Biblia inasema kuwa toa ndio ubarikiwe. Usipotoa hutabarikiwa. Kwa sababu nilisema mara mingi napenda kusomea Biblia ya Kiswahili ambayo inasema hakuna kitu ambacho unatoa. Kwa Kiingereza huwa anasema hivi, in every scripture there is minimum requirement. Sijui unasemaje kwa Kiswahili. Kuna minimum requirement in every scripture in the Bible. Minimum requirement ya Luke chapter 6 and verse 38 ni give and shall be given back to you in good measure. Wewe ukitoa ndio utabarikiwa, ndio utapokea hata wewe. Lakini kama hujatoa, sasa minimum requirement ni wewe fanya nini? Toa. Ukishatoa utabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi tunaishi katika maisha ya hohehahe ama maisha ya umaskini, sababu sisi ni watu ambao hatutoi.
Kila wakati tu hauna. Lakini wewe unajua uko nayo, lakini hauna. Na hutawahi kuwa nayo, haunanga. Vile unasema tu hauna, what you declare with your mouth is either blessing or a curse to yourself. Are you cursing yourself or are you blessing yourself? Kile kidogo ambayo uko nacho, hicho ndio unafaa utolee Mungu. Sababu kama huwezi aminika na kile kidogo, Mungu atakupeaje kile kikubwa? Kila wakati unaomba Mungu nibariki, Mungu nibariki, Mungu nibariki. Baraka, Mungu anakubariki ndio wewe ukuwe baraka kwa wengine. Lakini Mungu akijua wewe huwezi kuwa baraka kwa wengine, hawezi kubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe utalianga tu baraka, Mungu nibariki, Mungu nipee kazi. Wenzako wanaomba wanapata kazi, wewe upate. Uko tu pale pale. Ama ukipata kazi unapata kazi ulipwe. Ama ukipata kazi unapata kazi mwezi mmoja umefutwa. Kwa nini? Hautolei Mungu. Hautolei. Watu wengine ilikuwa mshahara yetu ya kwanza, ukienda tu kazi mshahara yako ya kwanza unabeba yote unapeleka kanisani. Na hutalala njaa. Bwana Yesu asifiwe. Hutalala njaa. Hiyo mshahara unatoa unabariki watu na hutalala njaa. Mtu yoyote ambaye hatoi, mtu yoyote ambaye mkono yake hajawachilia, mkono yake inakaa hivi kila wakati, huyo mtu hawezi. Na hata si mtu, kanisa ni watu, si ndio? Kanisa ambayo haitoi haiwezi barikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ambayo haitoi haiwezi barikiwa. Bishop alisimama hapa siku hiyo akasema, Bishop ako na vitu yake, hatutaki kumpea, lakini mimi hiyo nakataa. Ukitaka baraka utaenda tu hivi na upewe baraka. Si lazima uende na kitu. Waswahili wanasema mkono
Mtupu haulambwi.
haulambwi. Mimi hiyo mimi nakataa. Hiyo ni ya mimi. Nikipata kitu kutoka Bungoma naenda namwambia Bishop, hii ni wana shirika wa Bungoma wamesema nikuletee hii, nachukua one of elders, nachukua one of leaders, namwambia twende, usiseme nimeenda kwa mfuko yangu, twende na wewe, twende tuone Bishop. Si ndio? Alafu namkabidhi na anatubariki. Wewe unafikiri tukimpea atakataa? Si atachukua?
Yes.
Hata kama anasema hataki, yako na vitu ya kutosha. Hii dunia mtu atosheki. Hata mmoja alikufa tu akitafuta. Na alikuwa na kila kitu. Si ni kweli? Vitu hii dunia mtu hawezi tosheka nayo. Mimi hiyo nakataa. Siku yenye Mungu atatubariki, tukue na kitu chetu, tunaangalia huyu bishop anavaanga suti ya size ngapi, tunanunulia yeye, tunaweka, tunarapu vizuri, tunampelekea na anatubless. Si ni kweli? Hata mimi nikinunulia baba yangu mzazi kitu, saa zingine nampelekea na hata ajui. Nikifika huko akinena baraka, mimi nanyenyekea, asante. Kwa nini? Huyo ni baba wa kiroho, hata baba wangu mzazi nikimnunulia kitu. Muwe watu wa kutoa. Ibada ya kwanza nilisema nyinyi vile mmekaa hapa, wewe ulishika simu yako siku gani ukatumia baba wako mzazi ama mzazi wako pesa? Wengine hata wakumbuki walituma lini. Siku ya leo kama uko na pesa kwa simu yako na uko na mzazi ama kuna mtu alikulea, tafadhali hata kama ni shilingi 10 tumia yeye, nione baraka yenye atanena. Bwana Yesu asifiwe. Tumia yeye. Hawa watu wanabeba baraka zetu. Ni ile sisi hatujui. Ndio sababu unateseka. Ndio sababu unaishi maisha hoe hahe. Ulikuja town, uko na papers, uko na karatasi, umesoma, kazi upati. Unahangaika, unalala njaa, school fees watoto wanafukuzwa. Kwa nini? Hautoi. Umefunga mkono hivi. Chenye inakuja kwako haiwezi toka. Wewe kazi yako ni kupokea tu. Wewe ni wa kupokea, lakini si wa kutoa. Lakini Biblia haijasema pahali kuwa mwenye anapokea anabarikiwa. Wapi ilisema? Mtu anipe basi. Wapi? Mimi nimebless watu wengi sana. Nimebariki watu wengi sana mpaka nikaenda kujengea ndugu ya baba yangu nyumba. Nikaenda kumjengea. Sababu mimi nimejenga nyumba na yeye hana nyumba, anaishi kwa nyumba ya nyasi. Ndugu ya baba yangu. Nilienda kumjengea nyumba. Na sijawahi ishi kwa shida. Sijawahi ishi hata nyinyi mkilia Bungoma, oh hakuna pesa, mimi silalangi njaa kwangu. Ukikuja tu kwangu utakunywa chai. Au sitalala njaa. Hata kama bishop aliwaambia nimekonda, natafuta uso wa Mungu. Haleluya. Sasa aliwaambia nimekonda. Hapana, mimi niko kwa mlima. Aliniambia nimesikitika sana, huyu jamaa nilimtuma Na uzito kidogo, lakini nimeona jamaa ameisha bwana. Alisema hivyo. Nani alisikia? Mimi natafuta uso wa Bwana, sikondi ama sipunguzi mwili sababu mimi ni mgonjwa ama nakosa chakula. Mimi kwa pastor hakuna, sikosi chakula. Hata kama hakuna mtu ameleta chakula kwangu, najua nyinyi wote hakuna mwenye hajaleta chakula kwangu, lakini silali njaa. Nakula. Mungu wa mbinguni ambaye naserve ananilisha. Bwana Yesu asifiwe. Silali njaa. Lakini wewe nataka nikufunze jinsi ya kutoa. Utoe ubarikiwe, sababu nyinyi mkibarikiwa kanisa ya Bungoma itabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyinyi mkibarikiwa kanisa ya Bungoma itabarikiwa. Lakini msipobarikiwa kanisa ya Bungoma itarudi kuwa shilingi 400. Bishop alienda na hiyo neno. The whole Bungoma Church launching walitoa 400 shillings. Hiyo ndiyo alienda nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ni yetu. Na ndio sababu aliwaambia mfanye nini? Mjenge kanisa lenu. Sababu aliwaambia hataki pesa yenu. Kwa nini? Unajua kwa nini yako? Unajua saa zingine mtu akisema kitu jaribu kuangalia undani. Labda alikuwa anafikiria, nyinyi mlikuwa mnafikiria yeye anakuja kuchukua pesa, ndio sababu hamkutoa. Ndio sababu akawaambia Bishop ako na vitu zake za kutosha. Msitume kitu huko. Nyinyi msipotuma, mimi kama pastor na ananijua, nikipata kitu mzuri namwambia Bishop, nimemnunulia vitabu ya kusoma kama mara tatu. Vitabu ya kusoma ya kufanya ministry iendelee. Nimemnunulia mara tatu. Na ananiambiaga pastor, kitabu yenye ni mzuri sana. Kuna vitu vidogo vidogo, si lazima ununue vitu. Hiyo kitabu nilinunua shilingi, kuna yenye ninunua 1200, kuna yenye ninunua 700. Sababu najua yeye anapenda kusoma, hata mimi napenda kusoma. Tafadhali mkitaka kubarikiwa, muwe watu wa kutoa. Fungua mkono yako hivi. Sema Bwana Yesu, mwaka huu mkono wangu nitafungua.
Bwana Yesu, mwaka huu
Mkono wangu sitafunga tena.
sitafunga tena,
Nitakuwa mtu wa kupeana, ndiposa nipate baraka.
nitakuwa mtu wa kupeana, ndiposa nipate baraka,
Sababu wewe mwenyewe ulisema lazima nitoe ndio nipate baraka.
sababu wewe mwenyewe ulisema lazima nitoe ndio nipate baraka.
Mungu, naomba unibariki.
Mungu naomba unibariki,
Fungua njia ya fedha katika maisha yangu.
fungua njia ya fedha katika maisha yangu.
Yale ambayo umesema Mungu amesikia na Mungu atakufungulia njia. Haleluya.
Amen.
Mungu atakufungulia njia. Hutaishi katika umaskini, hutaishi katika maisha ya hohe hahe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anapenda mtu wa kutoa. Biblia inasema pesa yenye wewe uko nayo ama hela ama fedha ambazo wewe unabeba kwa mfuko yako, hiyo fedha ama hiyo hela si yako. Hiyo hela ama hiyo fedha ni ya Mungu. Dhahabu zote ni za Mungu. Hagai 2:8. Nani hapo hapa tusomee? Hagai 2:8. Fedha na hela zote wewe uko nazo si zako, ni za Mungu. Mungu ndiye alikupea na Mungu alikubariki ndio wewe ubariki mwingine. Unajua watu wengi wanafikiria sijui baraka inatoka mbinguni ianguke chini. Sijui utasimama hivi na uitwe Nixon, baraka yako ndio. Hapana. Mungu anatumia mtu kama wewe ndio wewe ubariki mtu mwingine. Mungu akikubariki wewe, anabariki wewe ndio ubariki mtu mwingine. Na wewe nawe ujue kuna mtu mahali ako na baraka zako. Kuna mtu atakupigia simu na kuambia kuja, kazi iko hapa. Amekufungulia njia. Hiyo hivyo ndivyo mtu huwa anapata baraka. Hagai 2:8, mtu atusomee haraka haraka.
Maandiko yanasema Hagai 2:8,
Soma.
fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana mwenye nguvu zote.
Yes. Fedha ni za Mungu na kila kitu ambacho wewe uko nacho ujue si chako. Si wewe ulitafuta kwa nguvu zako, ni Mungu alikupea. Na kama Mungu alikupea, alikupea na sababu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sababu Mungu alikubariki wewe ndio wewe ukue baraka kwa watu wengine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uwe baraka. Kama wewe hautoi, nawe Mungu hatakubariki. Mungu anaangalia. Unaweza kuwa unahangaika, unashindwa, unahangaika kwa nini? Unahangaika, unaenda kazi haupati. Ukifanya kazi, hiyo kazi hata ulipwi. Haujui ni kwa nini wewe hautoi. Anza kutoa.
Uone, na utoe kwa roho safi, uone kama utapata baraka. Mungu atakufungulia baraka. Na Biblia inasema Mungu mwenyewe aliongea katika kitabu cha Malaki. Katika kitabu cha Malaki 3. Kitabu cha Malaki 3 inaongelea upande kutoa tu, lakini sababu ya muda hatutasoma kuanzia aya yake ndogo ya kwanza. Wacha tusome aya yake ya 10 na ya 11. Wacha tuanze na ya 9. Tuanze na ya 9, twende 10, twende 11. Tutaelewa ni kwa nini Mungu anataka tutoe. Sababu hakuna mahali penye Biblia inasema kuwa pokea alafu ubarikiwe. Inasema toa. Haleluya.
Amen.
Malaki 3. Wacha tuanze na aya yake ndogo ya 9, 10 alafu 11.
Maandiko yanasema, mko chini ya laana ninyi taifa lote, kwa sababu mnaniibia mimi. Leteni saka kamili,
Simameni hapo. Nyinyi taifa lote muko chini ya laana, sababu mnafanya nini? Munaibia Mungu. Na mtu atauliza, unaibia Mungu aje? Tuangalie 10.
leteni saka kamili ghalani, ili kuwe na chakula katika nyumba yangu. Nijaribuni katika hili, asema Bwana mwenye nguvu zote, nanyi muone kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka nyingi mpaka mkose nafasi ya kutosha.
Haleluya. Kidogo hapo. Biblia inasema nini? Mnaniibia kwa zaka na sadaka. Yaani wewe mwenye hautoi. Mungu alikubariki jana, akakubariki juzi, hata leo asubuhi amekubariki. Lakini wewe unatafuta change ndio unaleta kwa Mungu. Unaenda kupita supermarket, ufanye shopping yako, kila kitu umalize, next year change yenye imebaki 50 bob, 20 bob ndio unaleta kwa kanisa. Hata wewe baraka utapata ile ya change. Haleluya. Hata wewe baraka utapata ile ya change. Lakini Biblia tena ikarudi ikasema hapo mwisho 10b inasema kuwa nijaribuni mimi. Nijaribuni mimi. Sijaona mahali pengine penye Biblia inasema nijaribu. Nafikiri ni hapo peke yake. Sababu Biblia inasema kuwa usijaribu Mungu wako. Lakini hapa ni Mungu mwenyewe anasema. Sasa hapa si Paulo aliandika. Hapa ni Mungu anasema. Si Paulo wala si Moses. Ni Mungu mwenyewe anasema nijaribuni mimi, uone kuwa kama sitakubariki. Nijaribu uone sitakubariki mpaka hizi baraka nakupea ukose mahali pa kuziweka. Nijaribuni mimi. Na ukiendelea hapo tena hapo 11 tena nitakuelezea baada wewe kujaribu Mungu na kutoa, Mungu naye atafanya nini? Atakuchunga wewe divorce. Watu ama watu hatakuja kukukoni, ugonjwa haitakuwa kwa boma yako, hautakuwa na matanga, ati ukipokea pesa hivi inaenda. Unajua kuna watu wako na laana, wako chini ya laana. Na hizo laana siku ya leo nataka tuzifunge. Wako chini ya laana, yani wako na kitu inaitwa generation curse imewafuata. Yani uko na laana ya umaskini. Lazima tumkuwe maskini. Yani ukipokea tu pesa lazima iende. Yani umepokea, umepanga mipango yako vizuri, kama uko na mke, uko na mume, mmepanga vizuri mwezi huu. Hii pesa mimi naenda kupata pesa ya chama. Mke naye anaenda kupata pesa hii. Mnasema hii pesa tukiweka pamoja tuende kutafuta ka point mahali tununue. Wakati mnapokea tu pesa hivi, ama ndio mnaenda kupokea leo jioni, leo asubuhi ugonjwa. Hiyo ni laana. Ugonjwa, hiyo pesa yote mmepanga mwenda, ndio hiyo mmepeleka hospitali. Muko chini ya laana kwa sababu nyinyi hamtoi. Divorce ni ile ugonjwa. Divorce ni wale conmen. Kuna watu wengine wanapata tu pesa vizuri, wanataka kufanya kitu fulani, lakini saa ile ameenda kufanya kitu, amenunua labda ameenda anunue gari ama anunue shamba, anapata hiyo shamba umeguziwa watu wawili, kesi kotini. Na pesa uwe mahasol umenunua, hao ndio wanaitwa divorce. Shetani analeta kitu, yani uko chini ya laana. Ndio nasema Malaki 3:9, muko chini ya laana sababu mnaniibia mimi. Kitu ambacho naenda kufanya hakifanyiki. Unapanga vitu hazifanyiki. Fedha zako unarudi kwa madeni. Kwa nini? Muko chini ya laana. Siku ya leo naombea mtu mwenye ako chini ya laana katika jina la Yesu. Unatoka katika laana ya umaskini katika jina la Yesu.
Amen.
Hakuna mtu atakaa katika Laana ya umaskini katika jina la Yesu.
Amen.
Umaskini si Mungu alikupea, ni shetani. Shetani anataka uishi katika umaskini, anataka akusumbue, ukuwe na ugonjwa. Unajua mtu ambaye anafurahia peke yake, wewe ukigonjeka, wewe ukiteseka, ni shetani. Shetani kabisa anataka kuweka kwa ugonjwa, uteseke kabisa. Ukiteseka anasimama kwa kona fulani anacheka. Huyo ni shetani. Yohana 10:10. Shetani kazi yake ni kuharibu, anataka uharibike, uteseke. Hiyo ndio furaha yake. Mungu hataki uteseke. Mungu hataki uumie, lakini ametuonyesha kuwa njia yenye usiumie. Na mara nyingi wanasema hakuna shortcut katika kubarikiwa. Shortcut ni wewe uwe unapeana, uwe mtu ambaye umefungua mkono unapeana hata kile kidogo, useme ni kidogo, kile kidogo peana. Na mara nyingi huwa nasema hivi, kuna watu watatu ambao unafaa upeane. Mtu wa kwanza ni mzazi, mzazi ambaye anakuzaa wewe ama mtu ambaye alikulea. Huyo mzazi mahali penye ako, akipiga magoti akisema mtoto wangu Joram, Mungu ni kama hajapata kitu, huyo akipata huwa ananitumia. Hata mahali penye wewe uko, mzazi anakuombea nyumbani, hauko na pesa sababu umekaa wiki moja wiki mbili hujakutumia, unaona njia zinafunguka, unapata pesa. Hata wewe hujui alikuombea, lakini ukipata pesa unaona mtumia. Alafu kama ni mke, kama ni mama ama baba, unaona anaambia mama, si unaona niombea mtoto jana ndio ona amenitumia. Na wako kuambia walikuombea. Mtu wa kwanza huyo ni Mungu wa pili katika maisha yako, mzazi wako, biological parents. Give to them. They carry our blessings. Wanabeba baraka zetu. Kama hamjui, jaribu. Our biological parents, msiwache waumie. Mzazi akiumia, akilia, na anajua alikusomesha, anajua unafanya kazi, anajua unaishi mahali fulani, unaishi vizuri, hujalala njaa na yeye amelala njaa. Kitu ambacho atanena akitamka, kama ni ya baraka itakushika, na kama ni ya laana itakushika. Hao ni Mungu wa pili katika maisha yetu. Mtu wa pili ni your spiritual parents or the church, kanisa ama mchungaji mwenye uko chini yake. Hata kama ako na vitu namna gani, hiyo kitu yenye bishop alisema hapa, mimi nilikataa kwa roho yangu, sikuambia, lakini mimi nilikataa. Is my spiritual father. Hawezi sema siwezi mpea. Mimi lazima nimpee, hata kama ako na vitu ngapi, itaongezeka hiyo vitu ako nayo. Mimi natafuta baraka zangu. Hallelujah. Your spiritual parents have given to so many spiritual parents and so many churches. Hata mpaka saa hii niko kwa WhatsApp group za makanisa wanajenga, hata zingine sijui wananiweka tu. Lakini wakiniweka bora nione jina ya treasurer hapo, natuma pesa yangu. Yenye niko naye Mungu amesema tuma hii na tuma hii. Huko najua wananiombea. Ndio sababu huwa siteseki. Huwa siteseki katika maisha. Mimi niko sawa. Mungu wa mbinguni ananilinda. Niko sawa sawa na familia yangu. Hata wewe iga mfano huo. Kama wewe ni mgeni hapa na uko kwa kanisa mahali ama unashiriki kwa lile kanisa, chunga mchungaji wako. Chunga lile kanisa. Kama kuna project wa kanisa wanafanya, changia. Changia. Usiweke pesa yako unaangalia. Hapana, hautapata baraka. Watu wanatoa wapate baraka, wewe utabaki nyuma tu. Watu wanaendelea. Sasa ndio utaanza kusema si hao ndio wanajiweza. Si mnasemanga hivyo? Wenye wanatoa ndio wanajiweza. Kutoa ni moyo, si kujiweza. Kutoa ni moyo wako, si eti mtu fulani anajiweza. Wewe ukiendelea kukaa, unaendelea kukosa kutoa, watu wanaendelea kubarikiwa, wewe unaendelea kukaa pale. Hausongi. Hausongi spiritually, hausongi financially. Uko pale. Umeenda kanisa mwaka kuja, mwaka rudi, uko kwa kanisa, unaombanga tu Mungu nibariki, hakuna change. Haubadiliki katika maisha yako sababu ya kitu moja, hautoi. Aya, mtu wa tatu, mtu ambaye anahitaji. Kuna watu wanahitaji. Hapo ndio watu wengi sana wanapoteza marks. Wengi sana. Ukiona Muhindi ametoka India hata hajui Kiswahili, hajui Kiingereza, lakini anakuja hapa Jumapili kama siku ya leo nilikuwa naona Nikiishi Eldoret nilikuwa naona Wahindi wanatoa mikate siku kama ya Jumapili, wanapea machokora, anatoa mikate kama grade mbili anawapea. Hapa mtu ataona hiyo ni hasara kubwa sana. Mikate grade mbili itoe kwa duka yangu nipee chokora. Ai. Hey, hapo kwa sababu ataona hiyo ni hasara kubwa sana. Lakini huyu ako na siri, anajua kuna siri ya kutoa. Akitoa hivyo, yeye wateja watakuja na watajaa na watanunua vitu ziishe na alete zingine, ametengeneza profit. Yeye amejua siri, lakini wewe sababu hujui siri bado unaweka hati nitoe. Hata mimi sijawahi ona Mwafrika, ni wachache, sijui kama nimeona hata mtu kutoa tu hivi, ati atoe hata chakula kwa labda yenye imebaki, atoe chakula kwa hoteli yake hivi na aseme nalisha watu wenye wajiwezi. Waafrika wengi ama Kenya ni ngumu sana. Hapo ndio tumepotea, hatuelewi siri, mystery of giving. Tumepotea. Na waomba siku ya leo, mahali penye huko, sijasema ukuje utolee pasa sabuni, lakini mahali penye huko kwa wale watu watatu nimetaja, tafadhali shughulikia, utaona vile Mungu atafungua njia zako. Shughulikia, shughulikia tu, shughulikia tu mwezi mmoja, wa pili, wa tatu, uone kama njia zako zitafunguka. Uone hiyo kazi yenye umeenda kwa makoti miaka mingi, uone kama itafunguka. Sababu Biblia inasema nijaribu uone kuwa kama sitafungua milango na baraka zikuwe mingi mpaka ukose pahali pa kuweka. Aya, wacha tuone vile Mungu atakuchunga na baraka zenye amekupea. 11. Malaki 3:11. Pastor Nixon, ulitoka hapo? Hatukuwa tumemalizana. 11.
Maandiko yanasema katika Malaki 3:11, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake, asema Bwana mwenye nguvu zote. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama wewe unatoa, kama wewe uko na roho ya kutoa, Biblia inatuambia kwamba Mungu mwenyewe atachunga yale ambayo umetengeneza. Kama wewe ni mkulima, kitu ambacho umepanda kwa shamba yako haitaharibika. Wadudu watakuja wakule vyakula ya watu wengine, lakini yako Mungu atachunga. Kiangazi itakuja ichome vyakula wengine, lakini yako Mungu atachunga. Sababu wewe unatoa, Mungu anasema kile ambacho uko nacho sitaruhusu iende kwa ugonjwa, hata ruhusu iende kwa sababu mtu amekufa kwa familia yenu, sitaruhusu iende sababu ya kitu fulani. Sababu wewe ni mtoaji, Mungu atachunga. Lakini kama wewe ni mtu stingy, Wewe ni mtu mwenye hautoi na hautoi, wewe yako ni ya kuingia, si ya kutoka. Yako ikiingia imeingia, haiwezi toka, na hutakuwa nayo na ukuangi nayo na hutakuwahi kuwa nayo. Ndio sababu unaishi katika umaskini, unaishi katika kuomba, sababu wewe hauna siri ya kutoa. Kila wakati hata ukipigia marafiki wako simu anakataa kushika, sababu anajua unaenda kuomba. Akiona simu yako ashiki, anajua kwa nini, ama akishika anakuambia ngoja atakupigia na hatapiga. Kwa nini? Wewe unaomba. Na hata anaambia marafiki yake huyu ananisumbua tu, nataka kuomba. Kuanzia siku ya leo hakuna siku marafiki yako watasema wewe ni wa kuomba katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu atakufungulia njia, Mungu atakufungulia madirisha, na wewe ndio utapea wale marafiki katika jina la Yesu. Hawatakataa kuchukua simu yako, hata angalia simu yako na rudishe kwa mfuko. Simu yako haitalia mara pili. La sababu kama wewe ni mtu wa kutoa, hata ukipigia mtu simu hawezi angalia mara pili. Hata akiwa kwa mkutano anafanyanga hivi. Kwa nini? Sababu anajua wewe utampea kitu. Si kweli? Lakini kama wewe ni mtu wa mwenye, kwa hii kanisa vile tumekaa hivi, kuna mtu akikupigia simu saa hii, hata kama umekaa hapa Nixon vile amekaa hivi, akiona hiyo namba atatoka nje ya simu. Kwa nini? Lakini kuna wengine utaangalia hivi na urudishe. Kwa nini? Kuna watu wa maana katika maisha yako. Na watu wa maana hao ni wakina nani? Si watu ambao wanakupea vitu ama ni aje? Si ndio? Si wenye wanakupea.
Mwenye akupei utafuta hata kwanza utapata hiyo miss call na utapiga tena. Utaangalia tu wanaanza kufikiria sasa huyu ni shetani, sijui ni nini tena. Haleluya.
Amen.
Naomba kwa kila mtu siku ya leo, jifunze njia ya kutoa. Jifunze siri ya kutoa. Jifunze siri ya kutoa ndio wewe upokee. Sababu usipotoa, sheria ni hiyo, usipotoa utabarikiwa. Na mara mingi huwa napenda kufafanua hii ndio labda mtu aelewe. Unajua kutoa na kubarikiwa imaanishi unaenda mbinguni. Unajua kwenda mbinguni ni another ball game. Kwenda mbinguni sasa nao jitakaze. Sawa? Baada ya kutoa na kupokea mali ya hii dunia, unaomba. Unajua kuna vitu mtu anaomba, Mungu nipe kazi. Hata Mungu, watu wengine hapa wengi hamuombi Mungu niimarishe katika Ukristo. Wengi maombi yao ni vitu kama tatu nne. Mungu nipe kazi, Mungu nifungulie njia, Mungu nipe mume, Mungu nipe mke. Mungu. Watu maombi yao ni hiyo. Wachache sana wanaomba Mungu nitengeneze, nikuwe my spiritual life ikuwe safi, my spiritual life ikuwe mzuri. Wengi haombi hivyo. Mimi nikisimama kwa hii kanisa tangu nikuje Bungoma, huwa naombea wa shirika wa Bungoma. Naombea hili kanisa, Mungu increase, imarisha hii kanisa. Mungu nipe upako ambayo nitaongea, nitasimama mbele ya watu na watu wanisikie. Sababu mimi sitaki kufanya miujiza ya Hezekia. Nikwambie leta pesa fulani nikuombee. Hii shida yako inataka pesa fulani. Ama nifanye miujiza, nilete maji hapa, niseme hii maji ni ya uzima na hii maji nauza 20,000. Sitafanya hiyo miujiza. Mimi nataka Mungu anipe upako, nikuhubirie na hii neno likuingie, na sababu ya imani yako mimi nikuombee na upone. Bwana Yesu asifiwe. Sitafanya hizo vitu zenye watu wanafanya. Hiyo injili potofu watu wamechoka nayo. Injili ya kudanganya watu, watu wamechoka nayo. Mimi nimekuwa Nairobi, nimekuwa Mombasa, nimekuwa Eldoret, watu wamechoka nayo injili potofu ya kudanganya watu. Fanya hii, fanya hii, fanya hii, jirani wako wa juu sijui amefanya nini, huyu jirani wako wa chini sijui amefanya nini. Hiyo injili potofu. Hapa integrity hatuna. Sisi tunakufunza pure word of God. Tukisha kufunza pure word of, kama ni giving, nakwambia give and pray to God and believe. God will open your ways. Usingoje ati mimi nikwambie I decree today you are going to receive a new brand vehicle. My friend, how can I decree and you are not faithful? I can't tell you that. Kwa nini? Nita decree yes, lakini imani yako iko wapi? Kwa leo naombea kila mtu ambaye ukianza kutoa, ukifunguka ujue hili neno imeniguza mahali, sikuwa nafanya, lakini kuanzia siku ya leo wacha nianze kufanya na niamini. Wacha nianze kutoa na niamini. Mungu atatenda maajabu katika maisha yako. Haleluya.
Amen.
Mungu atatenda maajabu. Usikuwe wewe hauna na haunanga na hutaikuwa nayo. Ai, my friend, na unakula na unavaa, watoto wako wanaenda shule, lakini wewe haunanga. Ikikuja upande wa Mungu hauna na unanga na hutaikuwa nayo. That's why hautakuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu mwenye anakuja kumuomba ndiye anakupea. Baada ya kukupea unaenda kwa vitu zingine. Umeomba, umeomba, umeona Mungu nipe hii. Mungu akikupea tu kidogo, my friend, hata hiyo siku kuja kanisa ndio umepata trip ya kwenda village. Sababu Mungu alikubariki jana. Ulikuwa unaomba Mungu akubariki. Sasa ndio umepata hiyo siku ndio unapeleka watoto out, si kanisa. Na umeomba kabisa Mungu akupee. Mungu amekupea. Hiyo siku ndio mnapeleka watoto swimming. Hiyo siku ndio umepata nafasi ya kwenda village. Unajua mchungaji, nimekimbia nipande kidogo. Na mimi tangu zama zile hatuko tunapanda hata Sunday. Lakini wewe ndio umekimbia Sunday kwenda kupanda. Umeenda na nini? Ukirudi hauna kitu. Hata sadaka peke yake hutoi. Hauna. Kwa nini? Haujui siri. Lakini ukijua siri, siku moja Mungu atakufungulia njia. Naomba kwa kila mtu siku ya leo, jua siri ya kutoa na Mungu akupee baraka katika jina la Yesu.
Amen.
Siku ya leo nilitaka niwafunze jinsi ya kutoa. Na ukishajua kwa nini unatoa, hapo ndio baraka zako zitakutokea.
Haleluya. Wacha tuangalie Luka Mtakatifu mlango wake ni wa 16 na tuangalie aya yake ndogo ya 11. Hii ibada ya pili huwa nataka tu engage at least watu wasome some Biblia. Sababu sisi tunaamini kwa kusoma Biblia. In Integrity Church ama kanisa maadili mema, tunaamini kusoma neno la Mungu na mtu ajisomee. Sisi kama si dini nyingine ati pastor peke yake ndiye anafaa ajue Biblia, yeye peke yake anafaa asome. Hapana. Soma Biblia, kuna nguvu katika kusoma Biblia. Ni sababu tunafanya hivi, tunajua wengi wenu hamtafungua hiyo Biblia mpaka Jumapili. Hamtafungua mpaka Jumapili, na hata Jumapili kama hujasoma hapa tena mpaka Jumapili nyingine. Sasa ndio sababu nataka kila mtu asome Biblia, ndio tuwe tunaelewa nini tunasoma. Tumefika nyakati za mwisho ambayo kuna manabii wa uongo na watu wengi sana wanapotelea kwa wale manabii wa uongo, wanafanya miujiza fake. Nahurumia watu wengine sana. Yaani nahurumia watu sana. Yaani wewe unaenda kuambiwa hii bahasha ni ya 10,000, hii shida yako ni 10,000, na unatoa hiyo 10,000, na hapa hapa nikikwambia toa hata shilingi 50 utoi. Lakini kwa miujiza unatoa, na miujiza yenye upokei. Haupokei, lakini unaenda unatoa. Mwingine anakuambia enda ulete kuku nyeusi ama kuku nyeupe ama kuku sijui inafananaje. Wewe ndio huyo umeenda kutafuta kuku Chepkube ama sijui wapi. Umepeleka kuku. Anafanya karatata. Unafikiria na hakuna kitu, anataka kula tu kuku yako. Ameona supu ya kuku. Hiyo ni mbinu ya supu ya kuku. Kuna kitu hapo. Hii injili potofu ndio hatutaki. Na watu saa hii wengi sana wamepotelea huko. Hajui kusoma Biblia. Biblia inasema nini? Biblia inasema nini katika maisha yako? Soma Biblia ujue inasema nini. Mwenye amefika hapa tusome. Tukienda kumalizia. Luka Mtakatifu, tuangalie Paulo naye alisema nini katika Luka Mtakatifu mlango wa 16 na aya yake ndogo ya 11.
Maandiko yanasema, ikiwa hamkuwa waaminifu katika mali ya kidunia, ni nani atakayewaaminia mali ya kweli?
Haleluya. Wewe kama si mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu hapa si waaminifu. Kama wewe si mwaminifu kwa kile kidogo, kama wewe si mwaminifu. Unajua mimi nimefanya huduma muda mrefu sana. Na wakati nilikuwa kanisa Eldoret, nilikuwa karibu sana na finance. Ilikuwa kama sijakusainia, wewe silipwa pesa ya kanisa. Kama wewe ni mchungaji, ulienda trip nje ukatumia pesa yako, ukalala kwa room, ukakuja unataka urifandiwe. Mimi nilikuwa nawaambia nini? Sitaki kitu chochote, nataka receipt, na hiyo receipt kwa ETR. Yenye nikiskani hivi naona kweli ulilala room fulani. Si ati ukuje na printed receipt. Nikamwambia I don't want anything to do with printed receipt. I want an ETR receipt. Kama wewe ni mchungaji, wewe unasema wewe uko kwa kanisa, unataka hivi, wewe ni mwaminifu? Wewe si mwaminifu, si ndio? Sasa kama wewe si mwaminifu kwa mali ya dunia, nani atakupea baraka za mbinguni? Nani atakupea? Kuna watu tu hapa hata wako kanisa, mpewe hata shilingi 100. Vitu yenye ametuma aenda anunue, hata anunue hiyo, ama atanunua kidogo na arudishi change. Hata hawezi kuwa mwaminifu, anasema pastor, nilienda kununua hii lakini kumbe nilipata ni hii, nimebaki na 20 bob. Hawezi. Kama wewe si mwaminifu kwa vitu ya dunia, nani atakuaminia na baraka za mbinguni? Ndio sababu saa zingine watu wengine wabarikiwi. Kitu kidogo hivi inaharibika baraka yako. Kidogo tu. Kitu 20 bob inaharibu baraka yako. Kwa nini? Unaibia Mungu mpaka vitu ya kanisa. Nimekuwa hapa najua. Nawajua wapendwa, nawajua. Watu walikuwa wanakuja kwangu nawaambia hapana. Mtu anakuja anajitengenezea receipt ananiletea, anamwambia bwana, mimi hii hapana. Enda ulilala wapi? Ama ulinunua wapi? Enda wakupe ETR receipt. Otherwise hiyo pesa itakuwa yako, sitalipa. Sababu mimi lazima niweke signature, niweke rubber stamp, the accountant amlipe. Nisipoweka hivyo hatalipwa, na hiyo ndio protocol. Sasa rudi huko upewe ETR receipt, ulete tukupe pesa yako. Sababu Kuna wapendwa wengine si waaminifu, na hii ni kazi ya Mungu. Sasa Biblia inatuambia hapa, kama wewe si mwaminifu kwa mali ya dunia hii, nani atakupea? Nani? Wapendwa, naomba sababu ya vitu ndogo ndogo yenye sisi tunafanya katika roho zetu, sisi tunafanya katika kanisa, sisi tunafanya those crooked things ndio zinafanya tubarikiwe. Small things crooked inafanya mtu abarikiwe. Unakosa baraka yako sababu small things, crooked things inakinga baraka yako yenye inakuja pale mbele kesho. Wewe umeikula saa hii. Na saa zingine ukiikula hivyo, hiyo laana hata iendi kwako, inaenda tena kwa watoto wako. Watoto wako wanaenda kuteseka, unashindwa, watoto wangu hawa nimewasomesha vizuri, mbona wapati kazi? Mbona wanateseka katika maisha? Wewe ulikula destiny yao mapema, ulikula hatima yao, uliharibu. Nani atakuamini? Na kumbe nimeenda sana. Nani atakuamini na baraka za mbinguni? Wacha tusome kitabu cha mwisho sababu nimeona time imeenda sana. Wakorintho wa pili 9:7. Tukifungia hapo. Wakorintho wa pili 9:7. Wakorintho wa pili 9:7.
Wakorintho wa pili 9:7, maandiko yanasema kila mtu atoe kama anavyokusudia moyoni mwake, si kwa uchoyo au kwa kulazimishwa, kwa maana Mungu hupenda yeye atoaye kwa moyo mkunjufu. Amen.
Haleluya. Kila mtu atoe kulingana na vile amepanga kwa roho yake. Wewe kama umepanga leo unatoa shilingi 5, ndio sababu kuna siku nilikuwa nahubiri hapa nikasema sisi kanisa la integrity, wewe kama unatoa fungu la 10, toa vile roho yako imekwambia utoe. Mimi sitakwambia, sitasimama hapa niseme wewe Jacob ulipata 10 million, hebu 10% ya 10 million leta hapa. Utaleta na ubarikiwe. Haleluya.
Amen.
Utaleta na ubarikiwe. Lakini ukileta chenye roho yako imesema ulete, hata kama itahesabiwa kama sadaka, lakini umetoa kwa hiari, utabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sitakwambia toa hiyo 10% ya 10 million na wewe unaona 10% kwani mimi yaani waliona nimepata pesa mimi ndio nalisha kanisa. Hautabarikiwa. Lakini toa kile ambacho unaona hii nimepanga kwenda kutolea Mungu na utabarikiwa. Haleluya. Na utabarikiwa.
Amen.
Naomba siku ya leo kila mtu ambaye ako katika sauti hii ama unasikia sauti hii siku ya leo, jua watu ambao unabariki, jua mtu ambaye unafaa ubariki, wazazi wako wa kiroho na wazazi wako ambao walikuzaa na watu ambao wanahitaji. Mtu ambaye unaona kweli huyu anahitaji. Wachana wale fake. Kuna watu fake, lakini mwenye umeona kweli huyu anahitaji, pea wale na Mungu atakubariki. Mara mingi natoanga ushuhuda nikisema kuna time nilikuwa natembea katika street za Nairobi na kuna kijana mmoja, unajua kukaanga smart pia inakuwa mzuri. Kuna kijana mmoja alikuja kwangu akaniambia, ilikuwa kitu saa 4 mchana, akaniambia, akaniona nimeng'ara, nimetafuta shati yangu ya mtumba, nimepiga pasi vizuri, kalongi nikanaonekana vizuri. Akakuja kwangu na akaniambia, akatoa makaratasi na akanionyesha, kweli mimi naenda interview na kweli sina viatu na siwezi ingia interview room kama sina viatu. Tafadhali naomba, niko na hii shilingi 200, niongezee nichukue tu kiatu hapa, hata sitaenda na socks, viatu tu na nivae niende interview. Na kweli licha nilikuwa nimeng'ara, hiyo 200 sikuwa nayo ya kuongeza. Kitu nilifanya, nilimwangalia hivi na nikaangalia miguu yake, nikatoa kiatu nikamwambia, hebu vaa hii kiatu. Inakutosha? Nikatoa ingine, vaa, inakutosha, wewe enda interview. Mimi nilitembea na socks mpaka nyumbani kwangu. Nilijua niko na viatu nyumbani. Nilitembea na socks, nilitembelea kwa varanda, kwa varanda na Nairobi ujue, kwa varanda mpaka nikaruka kwa matatu. Nikaenda.
Donholm, nilikuwa naishi Donholm. Wenye wanaumeaji wa Nairobi inaitwa Doni. Nilikuwa naishi Doni. Nilitembea na socks, nikaruka kwa matatu na nikaenda nyumbani. Na nikavaa viatu na nikarudi town. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme hauna kitu cha kutoa, uko nacho, lakini wewe ni mstingi. Wewe ni mgumu kutoa. Na kuanzia hiyo siku mimi sijaikosa viatu. Mimi viatu zimejaa, ukienda hapo zimejaa, ukienda kwa mama huko zimejaa, niko na nyumba nyingine niwache Nairobi viatu zimejaa huko. Sijawahi kosa viatu. Naomba upate hii siri ya kutoa na wewe nawe hutakosa katika jina la Yesu.
Amen.
Hautakosa. Kwa nini? Sababu umejua siri ya kutoa. Tusimame kwa miguu zetu.